Ili tumsaidie mama aliyeko hapa aweze kusaidia mtoto yake alipe school fees, aweze kuongeza stock, aweze kupata pesa mfukoni, ajikimu kumaisha. Wale wa kabila, ile wakati tulikuwa tunahitaji wakuje hapa, walikuja ama walikataa? Si walikataa kukuja hapa? Si tuliwaambia wakuja kuwasaidia wakakataa? Na ndio kwa maana sisi tuliwaambia wakwende, na tangu wao wa kabila waende, mnaona mabadiliko yamefanyika Kenya. Si soko tulikuja kufungua hapa? Si tulikuja tukafungua soko hapa? Madarasa si yanaendelea? Hii mengi kwa sababu sisi kama Wakenya, rais akiongoza sisi tukifuatiwa na Profesa Kindiki na huyu spika wetu, tumesema sisi tutaunganisha Kenya na tutafanyia Wakenya kazi, kwa sababu hiyo ndio kazi ambaye tulipewa. Kama ni mabarabara zinaendelea, kama ni masoko tulikuja hapa kufungua soko, kama ni affordable housing inaendelea hapa, kama ni mashule zinaendelea kujengwa, kama ni walimu tunaendelea kuandika, kama ni wengine tunaandika mwaka huu. Hule mkabila ile wakati tulikuwa tunamuhitaji hapa Bungoma, yeye alisema watu wa Bungoma hawafai. Nyinyi mnatosha ama hamtoshi? Nyinyi mnatosha ama hamtoshi? Ile wakati tulikuwa tunatafuta mtu ya kuongoza KRA, yeye alisema watu wa hapa Western hawajatosha kushika pesa, hawajui kuhesabu pesa, na sisi tukamwambia watu wa Western ni Wakenya kama wengine, wanaweza kuongoza. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Tuendelee pamoja na huyu spika wetu Weta na Profesa Kithure Kindiki na Rais William Ruto na huyu mbunge wenu wa Kanduyi na seneta wenu. Wangapi wanasema tutam hapa? Nikisema William Ruto mnasema two term, si ndio? William Ruto! William Ruto! Moses Masika Wetangula! Moses Masika Wetangula! Mbunge wa Kanduyi! Mbunge wa Kanduyi! Seneta wenu! Seneta wenu!